Tunaendelea na mahojiano yetu Suala Nyeti, tukiangazia hali ya biashara na hasa uchumi, namna unavyokwenda siku chache tu baada ya viongozi wakuu kuja chini na kukaa pamoja, na tayari athari zake zinaanza kuonekana hususan kwa wafanyabiashara katika sekta mbalimbali. Tulifaa pia kuwe na mmoja wageni wangu kutoka katika ule muungano wa KOTU, lakini kufikia hivi sasa bado hajafika. Hata hivyo, tutaendelea na Nyaga Thagishu ambaye tuko naye hapa. Labda umetuelezea historia ya kule ambako mmetoka na matatizo ambayo mmepata mpaka mkafikia hapa, mmejiendeleza vizuri sana mpaka mna matawi nje ya saa ya jiji la Nairobi na kadhalika. Tutazungumzia swala la matawi baadaye, lakini hivi sasa hali iko vipi? Je, Wakenya wanajitokeza kutafuta biashara kutoka kwenu?
Wakenya wanajitokeza kama vile nilisema wakati huu. Ile kitu tuliona kwa wale members ambao sana sana sisi tunafanya biashara na wao, ni kama ilifika pia pahali Wakenya wakasema maisha lazima
Yasonge.
iendelee. Hii hali ya kusema tunangoja ikawa sasa, unajua nilisema mambo ya resilience ya Wakenya.
Ndio.
Hata kama wakati mwingine mambo na maisha inaweza kuwa ngumu, Wakenya ni watu ambao wanajitolea kufanya kazi na wako na hiyo hali ya kujituma kufanya kazi. Kwa hivyo sisi tumeona Wakenya wameanza sasa kuendeleza maisha yao. Ni kama wamesema life must go on. Lakini yenyewe tuseme hii hali ya kumaliza, tuseme tuite hiyo uhasama, hiyo uncertainty. Tulikuwa na hii wakati unasikia biashara fulani hatutumii products zao, vitu kama hizo. Unajua, kwa mfanyi biashara mambo ni mawili. Nitengeneze product yangu ipate mnunuzi, ama nilete product ama kitu yoyote ambayo mimi ndio hali yangu ya biashara ipate kuniletea mapato.
Mapato.
Katika hiyo hali ya hujui ni nini itatokea kesho. Unajua wakati siasa za Kenya zinakuanga na mambo mengi sana.
Ndio.
Kutokea wa ngoja tuone, wakati mwingine kuna kuwa na mikimbizano nini, maandamano nini, hizo mambo zote. Kwa mfanyabiashara kitu ile ambaye anauliza kwa serikali yoyote, kitu rahisi ni environment tu ambayo itamwezesha kufanya ile kitu yeye anafanyanga kawaida. Na ukipatia Mkenya hiyo, anaamka asubuhi na anaendelea na shughuli zake.
Na unadhani mashirika ambayo yanasaidia sana kuimarisha biashara za wafanyabiashara mbalimbali yanapeana hayo mazingira mazuri kwa wao pia kuendelea na biashara zao?
Tuseme kwa saa hii naweza kusema hiyo imefanyika.
Manake unapozungumzia vigezo ambavyo viko katika biashara, wengine unakuta wanaweka riba ya viwango vya juu sana mpaka kiasi cha kwamba licha ya kwamba taifa linafanya vyema, lakini linamhini ama linamkosesha nafasi nzuri ya kufanya biashara mfanyabiashara yoyote hapa nchini.
Lazima tuzungumzie mambo ya tuseme mambo ya riba, hiyo, tuseme mambo ya capping. Unajua mambo ya capping ilihusu sana financial institutions, zile banks zile ambazo ziko under CBK.
Ndio.
Ukiangalia watu kama sisi Unaitas, sisi we are not a bank.
Mko kwenye vile vyama vya ushirika.
Lakini ile kitu tulifanya, hata sisi tulisema lazima tu comply.
Ndio.
Hatuku comply kwa sababu ya sheria imetufinya kufanya hivyo. Tulifanya hivyo kwa sababu tulisema soko ni soko huru.
Ndio.
Hakuna vile Bwana Manzo ataacha tuseme institution ambayo inamlipisha pesa kidogo akuje kwetu alipe mingi eti kwa sababu sheria haitufinyi kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo hali ya kufanya biashara katika hali ambayo mazingira ambayo ni sawa kwa kila mtu, yenyewe hiyo ni mwelekeo wetu. Tukasema hata wale members wa Unaitas ambao wanasikia au wengine wanatoza 14%, sisi hatuwezi tukawalipisha pia interest ya juu because we are in the same environment. So for some of us we were forced to comply. Kuna wengine najua they didn't, walisema hiyo ni ya mabenki waendelee na shughuli yao. Lakini hiyo sasa nayo inakuacha katika hali ya uamuzi wa mfanyabiashara mwenyewe. The market it determine kama with your high interest rates wataendelea kufanya nini kuja huko. Yeah.
Nyinyi kama Unaitas munahusika sana na yule mfanyikazi ambaye kima chake ni cha chini. Pia najua kuna wale ambao wanaojaribu kuja juu ili kufanya vyema. Vipi mnampa nafasi sawa kabisa ya kuendelea na biashara yake licha ya kwamba ana pato la chini, lakini mnaweza msaidia?
Katika Unaitas, ukweli wa mambo ni kwamba tuna deal sana na hao watu ambao wako na mapato ya chini, na kando na tuseme hata wale watu ambao wao umetaja mambo ya wafanyikazi. Tuseme nikikuja kwa shirika kama huku KTN, nitapata wafanyikazi wengi.
Ndio.
Mwelekeo wenu, na hata nikikuuliza pengine akaunti yako, uko na akaunti kwa banki pahali, hata kama uko kwa sacco ni hivi hivi. Yenyewe sisi tunaangalia mwelekeo wetu ni hao watu ambao mapato yao sio makubwa sana, kwa sababu our motto is to transform lives.
Ndio.
Tuhakikishe tukipatana na wewe kitambo tuachane, ama tunakusukuma mpaka unafika kiwango cha
Kuna mabadiliko fulani ambayo yatakuwa tofauti na vile ulikuwa.
mabadiliko fulani ambayo tunataka ku. Wakati mwingine, wakati tulikuwa tunafanya hizo services ambazo nilikuambia hapo mbeleni kwamba zilikuwa basic, ilikuwa so satisfying ukikuta member amekuja na kuambia, unakumbuka ile 60,000 mlinipatia ilikuwa ya kusomesha huyu mtoto, saa hii amefanya nini? Amemaliza. Inakuanga unaona, kwa sababu unajua tunaongea kwa watu ambao wako kwa mashirika ya fedha, inakuanga a very good story ukiongea mambo ya zile loans ambazo umepeana, lakini mtu akikuuliza ziko wapi, what's the impact, inakuanga muhimu sana iwe unaweza kuonyesha Bwana Manzo ukasema huyu nilikopesha pesa akasoma, sasa ameajiriwa KTN na kitu kama hiyo.
Aha. Ndio. Ndio.
Na ndio tunasema tunaangalia hata zile biashara zingine, tuseme umeanzisha factory dogo. Tuingie sasa mambo kama manufacturing. Uko na ka factory kadogo, tuseme uko na unatengeneza, tuseme unatengeneza makaratasi ama una supply stationery ama uko na hizo mashine ama vitu kama hizo.
Ndio. Aha.
So what we do, we come there, hao watu tunawapea pia opportunity ya kuweza kusave na kufanya nini na at some point to invest that little amount of money na pia tunakuanzisha kwa biashara.
Kuendeleza biashara.
Sasa hao watu tunawapea an opportunity ya kujikuza, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kiuchumi na kikenya ya leo, hali ya ajira watu sio, kazi hazipatikani rahisi sana, na tunasema watu waanze kufikiria mwelekeo mpya kwamba ni nini ninaweza kufanya na hizo skills zangu bila ya kutazamia kila wakati ni kwamba kwenda ofisi kufanya nini, kuajiriwa.
Ndio. Ndio.
Hivyo kama watu kama hao wanaweza kupata ile tunaita capital kidogo, mtu afungue akili aone ni nini anaweza kufanya, kwa sababu Kenya hii iko na opportunities mingi, kuna vitu mingi mingi ndogo ndogo mtu anaweza kufanya.
Ndio. Vyema kabisa, tuna muda umebaki kidogo tu, lakini labda tupe taswira, unaona nini katika siku zijazo kuhusiana na uchumi wetu wa taifa? Hivi sasa tunaanza kufanya vizuri, tutarajie yapi kama taifa?
Turudi pia kwa hali ya tunasema a stable environment in terms of the politics.
Aha.
Hii stability itakuwa na manufaa yake kwa sababu imeondoa ile uncertainty.
Aha.
Kama kesho una hakika vile mambo itakuwa, kama unaweza kupanga mambo yako ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, bila ya kuogopa wakati huu kutakuwa hivi, inawezekana hivi. Hiyo uncertainty, kitu ya kwanza, inaumiza biashara sana, kwa sababu kama hujui ni nini itatokea kesho, you don't risk much. Hiyo ni kitu moja. Nikiangalia kama shirika kama Unaitas directly, mimi nitakwambia mambo ya very direct, direct impact. Unaitas ina mpango wa kuenea Kenya yote, na mimi ningependa kufungua branch mpaka Western, nifungue Nyanza, nifungue kila pahali bila ya kujiuliza kama hii branch yangu itapata wateja.
Aha. Aha.
Mtu asiangalie Unaitas ilitoka wapi, kwa sababu swali watu wanaangalia, hey, hao wanaitwa Unaitas, ni wenyeji ni wa wapi? Hiyo kitu iondoke, niangaliwe kulingana na ni services gani tunaweza kufanya nini na ni maendeleo gani ambayo ukishikana na Unaitas nini unaweza kufanya kwa maisha yako.
Aha. Na tulete maendeleo, tufaidi sote sote. Asante sana Nyaga Thagishu, Mmoja wa wasimamizi katika shirika la Unaitas hapa nchini Kenya.
Yeah.
Tunatakia kila laheri, lakini asante sana kwa kauli zako kuhusiana na taifa vile vile lilivyo hivi sasa, kuhusiana na masuala ya biashara, kufunguka kwa uchumi na vitu kama hivyo.
Asante.
Bila shaka na imani wa Kenya wameweza kukusikia, na kwa wale ambao labda watachukua mawili matatu kesho wataanza kama wanavyosema kwamba hakuna wasiwasi tena wa kisiasa na vitu kama hivyo, kumaanisha wanaweza endelea na biashara zao
Waambie watutafute Unaitas. Tuko na branch 25 kwa taifa sahi.
bila shaka. Asante sana mauzo hayo mtazamaji. Kufikia hapa hatuna la ziada, ila tu leo tulikuwa tunaangazia swala la namna uchumi wetu ulivyo, na vile vile kwa upande mwingine tulikuwa tunatarajia pia kuwa na mwakilishi kutoka KOTU, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika. Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN kupitia Suala Nyeti hii leo. Tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na taarifa zetu upande wa pili, nikikuletea taarifa za KTN leo. Endelea kuwa nasi.